Tushafika hapa, tuko kwa mama yake hapa. Hapo hapo basi ngoja niongee na dadangu huyo kweli. Mjomba wangu chukua simu akawa anaongea na kaka yake. Ongea sana kaka yake, kaongea, alifurahi sana. Umeona bwana, mjomba akawa anaongea naye bi mkubwa nini bwana hivi na hivi, kwa sababu mwanao huyo bwana mjomba wangu ndio sawa, lakini hilo ilikuwa inaniuma sana wakati nikiona akibadilika, umeona bwana. Na mimi sikuwa na raha vile vile, kwa sababu na mimi nikijua maisha huku haya watu wanakufa kwa sababu ya mambo hayo hayo, umeona bwana. Na si watu walimshika masikio, si na nini, wameongea sana, si unajua ile. Kweli mimi nikamwambia bwana bi mkubwa, kwa hilo hapo bwana, hilo nisamee tu, kwa sababu dunia ni tambala bovu, umeona bwana. Na maisha unapokwenda sehemu unajua bwana unaenda kufanikiwa, au sio bwana? Basi ndio hivyo ndio ilivyokuwa bwana bi mkubwa bwana. Kwa hiyo nisamee, mimi nitajipanga tena, au sio bwana, kimazingira. Basi umeona bwana. Sasa mjomba akamwambia bi mkubwa, akamwambia bwana wewe, mimi hapa mimi huyo jamaa wewe akae huko tena, akae ajisafishe kweli kweli, umeona bwana. Basi mimi nitamfanyia mpango. Sawa. Mimi nikabidi nikatulia. Nikaa kama mwezi mmoja hivi, umeona bwana. Nashika piga simu kwa bi mkubwa. Bwana jamaa yupo hapo? Ah, yupo. Umeona, nikachukua simu nikawa naongea naye. Vipi? Kaambia fresh. Vipi umekaa sawa? Kaambia yeye nimekaa sawa fresh. Mpe simu basi hapo naongea naye hapo dadangu. Kuongea naye bi mkubwa wangu amekabidi tena kazidi kukanyaga kwa sababu nilipo ni yake niache madawa. Basi bi mkubwa akamwambia, akamfuya hajamficha, akamwambia tu bwana yeye sasa hivi mjomba wako ndo bado anavuta hatari yani. Na ilikuwaje kuwaje mpaka kaanza kuvuta unga huko? Umeona? Akamwambia makundi haya, umeona? Makundi makundi na visawishi. Umeona? Na mwenyewe alishangaa mjomba wangu mpaka kwenda kuingia kwenye madawa haya. Na wakati mimi mwenyewe biashara zangu nyingine sija kuvuta, nimemgia biashara afanye hii. Lakini nashangaa biashara hii tena anakuja mara anafanya mambo yake anajua mwenyewe. Umeona bwana, mwisho wa siku anakuja tena anachukua tena madawa tena anavuta. Umeona bwana? Sasa sijui ni nini kilichomfanyia hivyo wakati alikuwa anakwenda mazingira vizuri. Umeona bwana? Basi tumuombe Mwenyezi Mungu au sababu anamjalia amsaidie. Umeona bwana? Akae sawa. Sawa sawa. Mjomba ukikaa vizuri na kutumia hela. Kweli akamwambia mkubwa pale bwana, kuna hela hapo naingiza hiyo. Kuongee kiasi kadhaa. Sawa sawa. Kweli akamtuma hela ile. Mjomba akatoa kama 300,000 hivi mjomba mkubwa. Ile 300,000 yule mkubwa akaniambia nasikiliza mjomba akatuma hela hii, shika 50,000 hela mimi nakuwekea sitaki ili ukae utulie. Basi ndo nikanazidi kuvuta tu yani. Yani kanazidi kuvuta yani.
Nyumbani sasa, bongo
Bongo sasa nazidi kuvuta. Basi dakika ya mwisho ndo kama hivi nini, kuna watu wakatokea wakanishauri bwana, sikiliza bwana. Wewe sasa hivi unatakiwa urudi kule, au sio bwana? Hauwezi kurudi kama uko kama hivyo, umeona bwana? Kwa sababu sasa hivi imebadilika, South Africa imebadilika kweli yani. Umeona bwana, nikamwambia basi shauri ndo nimekuja kwenye mambo ya dawa.
Methadone.
Nimekuja kwenye methadone sasa hivi hapo ndo kidogo naona ile nimekaa vizuri. Hivi hapa nataka nikae kae hapa niangalie mipango ya kufanya kusema ukweli. Lakini South Africa bwana sio siri ndugu yangu. South Africa ni kwanza ni sasa hivi ni pagumu, uongo zambi. Ni pagumu. Umeona? Yaani mimi hapa niko tayari hapa sasa hivi hapa nipate msaada tu yani leo bwana fanya biashara hapa na familia yangu. Yeah, lakini South Africa sasa hivi ni pagumu.
Ni pagumu sana.
Pagumu sana South Africa, sikwambie mtu. Kwa sababu South Africa sasa hivi tofauti na zamani ile kwamba unakamatwa unaenda zako Lindela, umeona bwana, kule Lindela kule unapokwenda kule unakuta mazingira mazuri, lakini sasa hivi South Africa hamna mazingira mazuri. Lindela kote kule jamaa wale ambao wanaosaidia saidia Lindela kule wote walishapigwa chini. Sasa hivi Lindela yani malazi kwanza ndio sasa hivi anaongoza kishenzi. Kula kwenye sasa hivi tabu. Umeona bwana? Yaani pamekuwa kama bongo sasa.
Lindela, huko Lindela. Sasa na mimi nashangaa watu ambao wanakwenda South Africa sasa hivi wanapiga picha kwenye ma flyover kwenye hapa wanakuambia bongo yapo haya. Bongo yapo haya.
Watoto wadogo wajidanganya, wao si wanakwenda kwenda kushangaa shangaa magorofa mjomba. Wanashangaa shangaa magorofa wapige picha waonekane kaenda South Africa. Umeona? Na hamna chochote yani zidi ya kwenda kule wanakaa kaa watoto wadogo wanakaa kaa tu. Ili mradi kwa South Africa.
Basi.
Umeona basi. Umeona bwana? Lakini South Africa tulikuwa tunakwenda sisi kwenda kutafuta maisha na South Africa ile kidogo ilikuwa na ufadhali ukipata sema ndio hivyo. Napo pagumu.
Na katika maisha yako ambayo uliopitia, labda kuna kitu ambacho Unakaa ukakifikiria ukakijutia, ni kitu gani ambacho unasema hapa kweli mimi nilibugi yani?
Da, yani mimi bwana viongozi sio siri. Mimi bwana nakaa nanifikiria na roho inaniuma kweli yani. Kwa sababu nimepoteza, tuseme nimepoteza mambo mengi sana. Umeona bwana? Kwanza nikija kiangalia kwenye unga.
Madawa ya kulevya.
Madawa bwana yamenirudisha sana nyuma. Uongo zambi. Mungu anajua na malaika wake. Yaani madawa yamenirudisha sana nyuma. Kwa sababu hapa ilikuwa kuna kipindi kuna yani hapa kuna kinani sijakugusia kwamba nilipata bahati vile vile kwa South Africa nilipata bahati, lakini bahati nayo nikaja nikaichezea. Madawa haya haya. Nilipata mwanamke ambaye ana kidogo ana viwezo. Umeona bwana eh? Kwao familia yao nini na viwezo namna gani. Ila sasa madawa ndio yakanifanya mtu anishauri, lakini bado ile unakuta Sishauriki yani, umeona?
ushauriki yani.
Yule mwanamke basi ikabidi yule mwanamke akaona ngoja tu nitembee zangu tu. Kweli katembea zake na siku anaondoka hiyo. Ananiambia kabisa ni bwana mimi naondoka. Umeona bwana? Vipi? Mimi naenda zangu Uingereza. Umeona bwana? Siku ile ikaniuma sana, nikasema unga umenifanya mpaka huyu mtu anakaa hivi huyu. Ananitosa namna hii. Lakini nikakaa nikafikiria nikasema wote ni unga huu. Kwa sababu akinishauri achana nao huo. Sio mzuri kwa sababu akiangalia ndugu zake pale walikuwa wavuti unga. South Africa ujue unga wenyewe wamekuja kujua juzi juzi tu. Vijana wengi.
Tanzania ndio wameupeleka.
Ya, kwa sababu pale unakuta South Africa yani unga walikuwa wavuti kabisa. Yani kwanza kwa wanatushangaa hivi. Unavyojiachia ile migari wa bongo unavyojiachia namna gani unavyouza madawa pale, kwa sababu sinema nyingi sana madawa na Nigeria, wabongo sisi umeona na watu wengine. Hiyo wamekuja kubumbuluka South Africa mpaka kuja kuvuta midawa, yani maisha hapa katikati hapa ndio South Africa kuja kubumburuka nini madawa yale, na angalia sasa kuja kubumburuka kama kujua madawa na wachanganya South Africa madawa yamewachanganya kweli mpaka watoto wadogo yani shuleni, na kweli wamevuruga kweli madawa, ndio mpaka sisi wenyewe wanatumind saa nyingine yani, au ndugu zao wanatumind yani, hawa jamaa ndio kuja kutuharibia ndugu zetu hawa Wabongo na Nigeria hawa, kwa sababu wa Nigeria ndio watutuma sisi Wabongo tunafanya biashara, wanatupa maunga, umeona bwana, sisi ndio tunakaa tunauzia uzia hawa, umeona bwana.
Na huku Bongo hujawahi kukaa jela?
Bongo bwana, kusema ukweli mimi sijawahi kukaa jela, ila nilikuwa naishia tu vitu vya polisi. Kwa sababu Mungu naye anajua. Unaona?
Na kitu chingine labda katika, kwa sababu sisi tunatoa elimu kwa vijana wasiingie kwenye uraibu wa madawa kulevya, alafu tutakuja umuhimu wa masuala ya methadone kwa ajili ya kuacha madawa kulevya. Tuje kwenye kuwashauri vijana wasiingie kwenye madawa ya kulevya na vitu vingine, kwa sababu wewe ndio umeshapita, unajua maana ya rosto ni nini.
Ni kweli. Da, kusema ukweli bwana, mimi nawashauri kama vijana wenzangu, umeona, na ndugu zangu kwamba hawajawahi kuvuta unga, umeona, yani wasijaribu hata siku moja, yani kusema bwana ya ngoja nijaribu unga, unga hujaribiwi. Umeona, unaposema unapojaribu unga ndio pale pale Kinawaka.
kinawaka. Yani kama gari anasukuma kwenye mlima.
Ya, kwa sababu wewe unasema ngoja leo nionje msosi fulani hapa, umeona? Ngoja nionje chakula hiki hapa hiki. Nasikia chakula kizuri hiki. Kumbe kile chakula kile sawa ni kizuri na unakionja tabu na hii chakula ya hiki kila siku nitakuwa nakula hiki hiki. Ndio unavyoona kama unga. Umeona bwana. Ila mimi nawashauri vijana wenzangu wasiingie kwenye unga. Kwanza alosto yake ni mbaya sana. Alosto mbaya. Kama una kazi au issue ya kujishughulisha, useme uvute unga. Umeona? Kwanza utaibia watu na kifamasia kama maisha sasa hivi utakufa mapema. Umeona? Alafu hapo hapo unga huo huo. Umeona bwana? Unatia malazi mengi. Kama unga sasa hivi unga unatia matibii. Umeona bwana? Ni wengi sana unakuta wengi sana matibii wanakuja hapa kwenye mesadoni hapa. Mtu kashavuta unga huko, mwisho wa siku mpaka anabambana malazi nini. Anakuta anakuja anashauriwa, ndo anakuja kubumburuka, ngoja nikaanze mesadoni. Anapokuja kwanza mesadoni hapa anakutana na malazi kibao. Umeona? Unga huo huo, HIV nini? Umeona bwana, TB, maradhi ya maini, unamkuta mtu anakutwa nao, lakini mwenyewe unga ule unamfanya ajielewe, ajijui yale maradhi, sababu ukivuta unga ina maana maradhi yale yanakuwa yanajificha. Umeona? Sasa ukija kuanza mesadoni maradhi yote yabumbuluka. Umeona bwana? Na vitu vyote vinajulikana hapo hapo. Umeona?
Sasa na tuje kwenye utupe darsa kidogo kwenye umuhimu wa methadone kutoka ulivyoanza mpaka leo hii, yani unajisikiaje yani kuanza kutumia methadone baada ya kuachana na madawa ya kulevya?
Ya methadone bwana, methadone inasaidia tena, inasaidia kiwango kikubwa. Methadone imetufanya sisi vijana kwanza, unaona tumekaa sawa, jamii yenyewe nayo umeona sasa hivi inatujali tofauti na zamani. Unakwenda sehemu unakuta mtu umemwona huyo, mwangalie huyo, mwangalie huyo bwana huyo, asiingie huko. Mtu unakuta unaenda nyumbani kwenu, lakini anaambiwa mtoto mwangalie, mfuatilie, kila anapoingia ndani huku mtoto yuko nyuma. Anajua muda wote anaweza akatoka na kijiko, akatoka na chochote kile akabeba, si unajua mwangalie, unakuta ni amani panakuwa hakuna, yani wewe mwenyewe unakuwa una amani yani, umeona na jamii, umeona bwana, hata ugenini unakwenda mtu ugenini, ukiingia tu wewe tu ugenini pale watu wanapigana nyuka, mwangalie huyo, unakuta mtu akuja nyuma nyuma, wewe hujui unaona kila ukiingia chumba hiki hapa, kaenda jikoni, mtu naye yuko nyuma, simamie si unajua tena na hapo ndo nataka uamshe tena, toke mpango wako utembee.
Uthaminiki. Na wewe ni yako kwenda kuiba sasa ulinzi unaopata ulinzi.
Basi ndio hivyo bwana, ndugu yangu bwana, unga bwana unakuwa kwanza usaminiki, unga unakuwa kwenye hali tofauti yani na jamii yani, umeona bwana. Lakini methadone bwana imesaidia sana, methadone inasaidia sana kwa sababu kama mimi hapa sasa hivi umeona nina familia, umeona bwana na familia, wazazi wangu. Mimi nyumbani bwana, mjomba sikufichi, mimi nyumbani fika kipindi yani mama yangu yani anamwambia kabisa dadangu, mwangalie huyo huko huko, mwangalie yani nilikopo siingii hata vyumba vya jirani, mtu akikaa mlangoni kwake yani mpaka mimi niondoke yani. Nikiondoka ndo nakuwa na amani yani. Nikasema maisha gani haya? Umeona bwana, sio maisha haya. Kusema kweli bwana, maisha ya unga sio maisha ndugu yangu, amini. Lakini sasa hivi unakunywa methadone ambao wale wanaojielewa, umeona, au mtu anaojielewa. Sasa hivi methadone inawasaidia sana na imetusaidia kwa sababu kuna wengine sasa hivi hapa madereva, umeona wengine hapo wanafanya kazi, umeona, kwa sababu kipindi ambacho unachovuta unga kazi huwezi kufanya. Wewe utegemee tu kwa pua, unaweza kukaa maskani uvute.
Uvute basi.
Umeshaona? Hata kama ulikuwa unafanya kazi, ukishaingia kwenye unga, yale malengo yako ya kazi yote yanaharibika.
Yanaharibika.
Umeshaona?
Sasa na je, serikali yetu unaishauri vipi kuhusu masuala ya methadone, kwamba je waongeze vituo au kuna kitu gani ambacho kimepungua nyinyi mnakiona kwamba nyinyi watu wa methadone bwana, tukifanyia kitu hichi hapa kwenye serikali yetu tutaweza kufanya hivi, au tutaendelea au watawafikia watu wengi zaidi watu ili watumie methadone?
Yani kifupi serikali yetu yani serikali yetu inatakiwa iongeze vituo. Alafu serikali yetu umeona ituangalie sisi waraibu
Waraibu wa madawa ya kulevya na ambao mnatumia methadone ya.
kama tunatumia methadone kwa sababu ambapo serikali watapotoa ajira kwa sisi hapo watu wa methadone, kwa sababu wengi wapo wana fani zao, ila madawa ndio yamekuja yameharibu mifumo ile ndio imekuja imeharibu, umeona bwana.
Mifumo, okay.
Sasa mimi nachoomba serikali yani ikae chini ituangalie, yani watu wa methadone au iangalie watu wa methadone. Umeona mtu anapokunywa dawa anapotoka pale, je, anaelekea wapi? Umeona? Au anapokunywa dawa pale anakwenda kufanya nini? Umeona? Basi wakiliangalia hapo serikali watakuwa wanatusaidia sana, kwa sababu kuna watu wana fani zao, umeona? Kuna watu wana ujuzi wao, umeona? Hata kazi hizi zinapotoka huko ni serikali inabidi wazitoe, umeona bwana? Wachukue watu kwa sababu pale tayari kishatoka kwenye mfumo wa madawa kule ya kulevya, umeona bwana, sasa hivi kashakaa sawa, inabidi ukimtafutia kisehemu kile bwana, huyu kaa hapa, basi maisha yake yatakaa vizuri. Umeona, hata ile fikira tena kurudi kule kwenye unga atakuwa hana, haipo, na atatengeneza familia.
Haipo.
Umeona? Hata zile stress nazo zitakuwa zinaondoka. Umeona bwana kiongozi. Alafu chengine serikali yetu hii ituangalie hata kwenye mambo ya yani misaada ya kutusaidia. Umeona?
Misaada.
Kwa sababu kuna muda mwingine kuna sio wasanii tu peke yao, watu angalie hata sisi.
Wasiangalie wasanii tu peke yao.
Umeona hiyo misaada inayokuja muda mwingine bwana, tuangalie ndugu zetu wale waliokuwa waraibu, umeona wenye madawa ya kulevya ya ambao wanatumia methadone sasa hivi, tuwaangalie wale jamaa wale, tuwaweke kwenye usawa fulani au position gani, au sio bwana, ili nao maisha yao yakae Yakae vizuri, yakae sawa.
Madawa kulevya ambao wanatumia methadone sasa hivi. Position hii.
Umeshaona? Mimi nachoomba ndio hicho serikali yani. Watu angalie hiyo.
Sawa, anaomba serikali kwamba ya Tanzania kwamba imetoa huduma nzuri ya methadone, lakini by the way kwamba wameshapata huduma ya methadone, wameacha madawa kulevya, je, watakwenda wapi? Je, wafanye nini? Kama serikali yangu sikivu ninavyoiomba kwamba iwafikirie na hawa vijana ambao wanaacha madawa ya kulevya, ili kuwe kuna kitengo maalum cha kusema huyu ameacha madawa, tumpe position hii ya kazi au tumkopeshe pesa hizi ya kazi. Siangalie tu wasanii kasema tunatoa bilioni 2, si trilioni 2, si trilioni ngapi zile kwa ajili ya hawa wasanii. Wafikirie na hawa ambao waraibu madawa ya kulevya ambao walikuwa wamepoteza future yao, wamepoteza kila kitu chao, kwamba iwafikirie serikali yetu sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba iwasaidie vijana ambao wenye kuweza kutumia methadone kwa kuwapa ajira, kwa kuwapa kazi, kwa kuwathamini pia, wajiridhishe kwamba hawa sasa hivi wamepewa cheti cha kwamba wameshaacha madawa, wafanye kazi sehemu fulani sehemu fulani, au kutoa elimu kwa vijana.
Yeah.
Kama sisi sasa hivi, kama mimi ninavyotoa elimu kwa vijana kwamba wasiingie kwenye madawa ya kulevya, na pia wasiingie kwenye masuala ya ujambazi, wizi, na pia wasikwende kwenye nchi za watu bila kuwa na malengo yoyote. Ndio maana hichi kipindi kukianzisha kipindi cha Maisha Ughaibuni ili kutoa elimu, na kama mimi mwenyewe sina support yoyote kusema kweli. Ni mimi mwenyewe utashi wangu kwamba kupenda hichi kipindi ili kuelimisha jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo na sisi tunaisihi serikali yetu ya Tanzania kufikiria mbali, kupeleka jicho la tatu kwamba kuwafikiria vijana ili kuachana na madawa ya kulevya. Wameingia kwenye masuala ya methadone, na tunashukuru kuleta matibabu haya methadone kwa ajili ya kuwatibu ndugu zetu, lakini wafikirie kuwapa pesa na mitaji ya ufugaji, mitaji ya ulimaji, mitaji ya everything, yani kila kitu, yani wanaweza kuwafikiria. Hii serikali ndio itakayeweza kujua bwana, hawa sasa hivi hawa tunakuja kama hapa methadone, labda hapa Mwananyamala, tuseme bwana Mwananyamala tuna mafundi wangapi hapa? Bwana tuna mafundi labda 100. Nyie mafundi 100 mkishamaliza methadone, serikali itakuwa na peni kitengo maalum kwenye nyumba za serikali au kwenye nyumba za nini, zikamwende mkafanya kazi ya kufanyaje ya ujenzi, au mwende kwenye sehemu ya kilimo, serikali ina mambo yake ya kilimo, iende ikapeleka kwenye vilimo.
Yeah.
Serikali na yani miradi ile ya serikali iwe inawapa kipaumbele ambao watu wanatumia methadone ambao walishaacha na uraibu wa madawa ya kulevya. Itaongeza hamasa katika serikali yetu vijana kuja kwenye methadone na kujua kabisa kwamba hapa nikienda Mwananyamala nikimaliza kunywa methadone nikiwa niko vizuri, basi na uhakika wa kufanikiwa katika maisha yangu, kwa sababu serikali yangu ya Tanzania inanijali, itanipeleka sehemu husika. Sisi tunafahamiana hapo, au sio?
Sasa.
Kwa hiyo tunaomba serikali yetu kwamba ijitahidi kwa hilo jambo kuwasaidia vijana ambao wa methadone walikubali kuacha madawa ya kulevya kuingia katika mstari ulionyooka, kwa sababu taifa letu linateketea kwa madawa ya kulevya.
Yeah. Yeah. Kulevya sasa.
Taifa letu linaangamia kwa madawa ya kulevya. Hatuna fikra sasa hivi, watu vijana wengi wameathirika kwa madawa ya kulevya, vijana wengi wamepotea.
Yeah.
Kwa hiyo vijana ambao wanaorudi, serikali yetu ya Tanzania iwashike mkono, iwapeleke sehemu. Msiangalie tu mkaangalia sifa za wasanii mkasema hawa wasanii wapewe hela hivi na hivi na hivi, lakini kuna vijana ambao nyuma ambao waathirika madawa ya kulevya ni wengi.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo wafikiriwe pia katika serikali yetu ya Tanzania, wapewe vitengo maalumu. Bwana, kitengo hichi tunakianzisha bwana, hii kwa ajili ya methadone, kuwasaidia vijana.
Yeah.
Itakuwa ni jambo zuri, ni jambo la busara, ni jambo ambalo litafanya hamasa kwa watu, litafanya hamasa kwa ndugu zetu ambao waraibu kama hawa, kwa sababu mtu akishamaliza kazi anakuwa anashindwa kujoin kazi afanye wapi, mwisho wa siku atarudi kule kule kwenye madawa ya kulevya.
Yeah.
Lakini kama ata take busy na masuala ya kazi, harudi maskani, yuko akienda kazini, akirudi nyumbani amechoka, nalala, kesho kazini, inamtake busy na kwa kuingia tena kwenye madawa ya kulevya inakuwa tena hakuna, au sio?
Arudi maskani. Yeah, inakuwa ni ngumu, hakuna. Yeah.
Kwa hiyo tunaomba serikali yetu ijitahidi kwa hilo, kuhusiana na vijana wetu, na pia kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni kiweze kukifikiria pia.
Inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo kwa leo sisi tunaomba kuishia hapa na story ya jamaa kama mnavyosikia. Baada ya kurudi Bongo, kunywa methadone, na anafikiria kuwa na maisha yake kuanzisha upya.
Ili kutokana na madawa kulevya, na kama ni kurudi South Africa basi awe amejipanga vizuri kwa ajili ya kurudi South Africa, sio tena kurudi kwenye madawa ya kulevya. Au kama akipata mtu kumsaidia Bongo kwa ajili ya kufanya kazi au kunini, basi yeye yuko tayari.
Sawa sawa.
Kwa leo tunaishia hapa, msisahau kusubscribe pia, msisahau kuchoose na kucomment pia. Namba zetu tunazosema ziko hapa chini ni 0713 21 24 34, na pia namba yetu ya Vodacom ni 0756 21 24 35. Ziko hapa chini unavyoziona, hizi ndio namba zetu za kuweza kutujoin na sisi, kuweza kutupigia au kuweza kutuchangia chochote kinamna moja ama nyingine. Kwa msisahau kusubscribe pia, msisahau kuchoose na kucomment pia. Nasema kwa leo tunaishi hapa, lakini baada ya kuishi hapa tuendelea na Raskadiole pia.